Sisi kwa yani tufanye mapenzi sijui kwenye kitanda sijui nini, ilikuwa tunakutana kwenye mjumba. Yani kuna mjumba mkubwa, huo mjumba ndio tunakutanaga. Hiyo ndio ilikuwa guest yetu. Sasa nilivyofika nikaongea ongea naye, kuongea ongea, baadaye si unajua tena mwanamke na mwanaume mkikutana, yani uvumilivu unashinda. Kusema kweli mpaka alikuwa yani ana tabia kunania, yani kunimwagia ndani. Hiyo siku Mungu amekupa ajabu alinimwagia. Sasa tunafanya mwishoni nikamuulizaje hivi, kwani bado tu hujamaliza mbona nikaacha nikatoka. Nikamwambia mbona haumwagi leo? Akaniambia ah, leo nimepitiwa mke wangu, nishabwaga ndani. Akaniambia njoo tukutane. Hapo tulikuwa tumeachana, ilikuwa ni mwezi wa 9 tarehe 25. Akasema njoo tukutane. Nikaenda, nilivyoenda kukutana naye akaniambia nisamee turudiane. Hapo tena nipo na visi. Hapa ananiambia tena nisamee turudiane. Mimi sijui nini ila mimi kwa sababu nampenda.
Nikafungua moyo.
Yaani toka nipo huko nishafungua moyo muda njiani.
Mko njiani.
Sababu nilikuwa namtafuta kila siku anijibu message. Yaani siku nilivyojibiwa ndo nikashukuru Mungu na akaniambia tukutane, nikaomba Mungu asante, nikasema asante. Hiyo siku nilivyoenda kukutana naye, hiyo siku nilipokutana naye nikaongea ongea naye, akaniambia hivi, basi kama leo umenisamee, tumesameheana nini, siku nyingine tukakutana tuongee vizuri, maana leo na haraka niende nyumbani. Ile mkaka kusema kweli nilikuwa nakutana naye tu njiani. Yaani tunakutana sehemu tunaongea, sababu yeye mwenyewe anaishi kwao. Yeye mwenyewe anaishi na mamake. Kwa hiyo kama tunakutana hivi njiani na tunaongea tunamaliza, kila mtu anaendelea na yake. Kweli yeye akaondoka. Alivyoondoka siku nyingine tena akasema nilienda tu mwenyewe.
Bila.
Nilipeleka tu mwenyewe sababu hiyo siku ilikuwa ndio siku zangu za hatari, ambayo ndio siku sasa ndio nilobeba hiyo mimba. Nilivyoenda nikafika, ila tu alisema nikifika tu tuongee, kila mtu aende na mambo yake. Sasa nilivyofika nikaongea ongea naye, kuongea ongea, baadaye si unajua tena mwanamke na mwanaume mkikutana, yani uvumilivu unashinda, sababu unakuta mnapendana afu ndo akisema tu chochote sababu unampenda unashindwa kuvumilia. Kweli hapo sema tu sijui nini, yani tuingie kwenye faragha, mimi nikakubali. Nilivyokubali hiyo siku, kusema kweli ndio mimba iliingia. Ndio nilivyopata mimba. Hiyo siku nilisikia kizunguzungu, yani nilivyotoka pale nilikuwa sijielewi miguu, yani natembea, yani miguu siwezi kuinyanyuka. Ila sikufichi. Hiyo siku kama Mungu kuniokoa alikuwa ashaniokoa muda. Yaani hiyo siku kwamba nisipate hiyo mimba, lakini mimi mwenyewe nahisi kama nilitaka tu. So, kwa sababu gani?
Kwa nini?
Yaani mimi naongea ukweli, kitu cha ukweli. Kiufupi, iwe mwanaume. Yaani kopo sisi kopo, yani tufanye mapenzi sijui kwenye kitanda sijui nini, ilikuwa tunakutana kwenye mjumba. Yaani kuna mjumba mkubwa, huo mjumba ndio tunakutanaga. Hiyo ndio ilikuwa guest yetu sasa. Yaani hiyo siku nilikuwa tumekutana tu sehemu sasa tusema tuongee, yani siku ambayo ni Mbezi. Tumekutana Mbezi, tumeongea ongea, baadaye akasema sijui mimi nimekumisi sijui nini twende. Tukarudi tena nyuma, yani tukatoka Mbezi.
Kwenye mjumba.
Yani tumetoka Mbezi stendi, tumerudi kwenye mjumba zoni huko. Ndio tumerudi, yani tumetembea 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 hadi kwenye huo. Ile tumefika tunavuka mto sasa, ndio mjumba ule pale, mto huu hapa. Tunavuka mto tu. Yeye yupo mbele, mimi nipo nyuma. Namuona mdogo wangu na vise. Ndi macho kwa macho. Nilipokutana naye Mungu akafanya pa. Nasema Mungu nisaidie. Siku ya leo mbona nimekamatwa. Nikarudi nyuma mdogo mdogo mdogo, yeye alikuwa mbele yule, yani yule mwanaume alikuwa mbele, mimi nilikuwa nyuma. Kwa hiyo nilivyorudi nyuma nikaenda tena kuwafuata, sababu wale style niona alikuwa ananichora, yani nikaenda angefuatilia kwa nyuma. Nikaamua nirudi nizuge kwanza. Nilipofika pale nikajifanya kujichekesha. Wewe mdogo wangu jambo? Akaniambia jambo, naona nipo na shemeji huko tunakusubiria tu. Tulijua tu lazima utakuja dada. Mdogo wangu alikuwa nishampanga, kwa hiyo anajua ananiteteza. Nilikuwa najua tu lazima utapita hapa utatufuata. Si unajua nilikwambia tutakuwa hapa, nikamwambia ushapeleka vitu vya mama? Nikamwambia nishapeleka ndo nimerudi. Yule mwanaume akaniangalia tu ananichora. Akaniambia umetoka wapi? Nikamwambia mama alinituma huko kwa Yusufu, kwa hiyo ndo nimerudi. Akaniambia kwa Yusufu. Nasikia siku hizi una bwana anaitwa Diki. Kwa hiyo ndo hapo umetoka kwa Diki wako. Nikamwambia hamna, sijatoka kwa Diki. Hivyo kani akaanza kuongea hivi, kwani unanitesa? Sijui nini nini. Akaanza kulalamika.
Mkakatu hadi akaanza kulia. Hadi mimi mwenyewe roho yangu ikaanza kuniuma. Nikamwambia hapana. Sasa ile nikanaongea na yule mawazo yangu yote na mwanzo yule kule.
Alitangulia mjumba.
Nikasema Mungu wangu we. Nikasema we. Nikamwambia sikia nikwambie, hapa naenda huku sijamalizia kutumwa. Mama ndo anaenda kupeleka mzigo wa mwisho. Narudi sasa hivi nisubiri. Yaani mimi naongea na wewe, yani naongea mimi naenda kuelezea jinsi ninavyoumia, wewe ndio kwanza unaniambia. Nikamwambia bwana nawe tulia, ukimaliza kulia nitakuja kubembeleza huyo. Nikakimbia nikaondoka. Kwa hiyo kaka Sauda akanitumia testeni, mwenzako anazidi kulia, alafu umemwacha Solemba. Nikamwambia achana naye. Akilia akimaliza atajamaza. Kweli nikaondoka, nikakimbia, nikamfuata yule. Nilivyomfuata akaniambia ulikuwa wapi, mbona umechelewa? Akaniambia sijui mimi kwa natembea pole pole, mimi uliniacha nyuma sana. Akaniambia haya. Kwa hiyo tukaingia tukaania, tukamaliza. Tulivyomaliza nikamuuliza ila yani kuna vitu vingine hadi kuongea aibu, nashindwa kuongea. Kusema kweli mpaka alikuwa yani ana tabia kunania, yani kunimwagia ndani. Hiyo siku Mungu amekupa ajabu alinimwagia. Sasa tunafanya mwishoni nikamuulizaje hivi, kwani bado tu hujamaliza mbona nikaacha nikatoka. Nikamwambia mbona haumwagi leo? Akaniambia leo nimepitiwa mke wangu, nishabwaga ndani. Nikaanza kulia. Nikamwambia hivi una matatizo gani? Akamwambia unalia nini? Nikamwambia unajua ulichokifanya? Akaniambia hey, mimi sijui chochote. Sasa ndio niambie unalia nini? Nikalia hiyo siku nililia. Akaniambia basi kama vipi tuondoke? Nikamwambia kama kuondoka ondoka mwenyewe, siondoki na wewe leo. Akaniambia kwa nini uondoke? Nikamwambia sasa nakuachaje humu kunatisha? Nikamwambia niache mwenyewe. Kwa hiyo mjumba unagiza, akaniacha peke yangu. Nikamwambia naomba uondoke. Akaniambia mimi siwezi kuondoka bila wewe. Nikampiga bonge jiwe. Yule kaka akaondoka. Alivyoondoka mimi nimekaa nalia sababu najua mwenyewe nipo kwenye nia, kwa hiyo kwa siku za hatari. Kwa hiyo ningesema hapa kama Mungu naomba tu anisaidie sababu kama mimba inaweza kaa imeingia. Nikaanza kulia. Nililia hiyo siku. Nimelia pale. Nilivyolia ile nikasemaje? Labda Mungu anasaidia ijaingia. Kwa hiyo nilivyotoka nilikuwa nimekaa naendelea kulia. Kuna mkaka nikamwona ameshika ile mjumba hapo peke yake. Nikasema Mungu wangu ukisikia kubakwa ndo leo. Niliruka kwenye huo mdirisha juu mpaka chini. Unajua mdirisha ni mkubwa. Niliruka sikuogopa chochote. Nimeruka hadi chini hadi miguu kafagazi nikaganda pale pale afu nikagemea ukuta. Yule mkaka kweli akakimbilia hadi kwenye ile dirisha kanachungulia. Sasa unajua ni usiku. Akashindwa kuniona maana ile bando bano ukutani hivi. Nikaa na hema, unajua maana na hema. Nilivyohema nikatoka pale. Nikaanza kutembea kidogo, yani mtu mwenye mawazo, yani kama akili yangu imeruka hivi, nikatembea pole pole. Naelekea kule nilipoacha wale wawili wale sasa, nilipomwacha mwingine yule. Natembea mpole mpole hadi nafika pale. Kwa machozi yapo hapa. Nikasema ningefika pale nisilie, nikafuta machozi. Lakini moyoni kwa moyo nalia. Nikaa nimekaa pale naongea sana. Akaniambia ushamaliza, ushaenda kwa Diki umemaliza ndo umerudi. Nikamwambia hayo maneno yako usipende unitafute. Nikaanza kulia sasa kweti. Nalia, hivi wewe kwa nini unapenda kunitafuta tafuta? Hivi wewe kwa nini unapenda kunisingizia nimeenda kwa wanaume? Unajua mimi nakupenda kiasi gani? Kumbe hapo nalia na mawazo yangu kwamba nimeingia, mimba imeingia.
Mimba.
Naanza kulia nakwambia. Ikakata basi usilie. Sijui ninataka nifanye nini? Nikamwambia mimi kusema leo kichwa kinaniuma. Akaniambia basi tuondoke nyumbani. Kutembea hiyo siku nilikuwa siwezi kusema ukweli wa Mungu. Yule kaka alinibeba kutoka pale mpaka nyumbani. Hadi tumefika nyumbani kanishusha. Akaniambia hapo unajisikia vipi? Nikamwambia siku ya leo najisikia kizunguzungu. Yaani najisikia yani kama yani naona yani nashindwa, sijui ndo mimba ikiingia ndo inavyokuwa, yani sijaelewa sasa ndo.
Upoteza control.
Yani nikashinda, nikafika nyumbani akaniacha pale mlangoni, akaniambia basi leo ujisikii vizuri sitoka, maana anakaa hadi saa 6 nje kwetu. Pale tunapiga story anaondoka kwa. Akaniambia leo sitoka, naweza nikaondoka. Kwa hiyo wewe nenda ndani. Kweli nikaingia zangu ndani, nimekaa. Nikakaa, nikapata nafuu kidogo, nikashindwa kuvumilia, nikatoka.
Usiku.
Usiku huo nikamfuata mpangaji wetu huyo msichana, nikamwambia hivi, dada, nikwambie kitu. Nikamwambia kitu gani? Nikusema ukweli, yani leo nikamwelezea hiki na hiki, nikamwambia mwenzako nahisi kama leo nahisi kama mimba imeingia. Akaniambia hivi, hapana, kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia haki ya Mungu tena. Akaniambia kweli leo nakuona una furaha, maana ukienda kwa huyo bwana wako huyo unakurudi na furaha kuliko yule mwingine. Nikamwambia sasa leo ndo ujue kama leo nimeingia cha moto, ila ukija kusikia nina mimba ujue ni ya yule mshikaji. Akaniambiaje, poa, usijali shoga yangu, ila uweze kupata mimba. Kanipa moyo kweli, nikaingia ndani, si nikajipa moyo bwana. Siku ya kwanza, ya pili, mwezi ukapita sijaona siku zangu, lakini nikasema labda majira yamebadilika, mwezi unaokuja nitaziona. Sikufichi, Nikaenda tena kwa yule mkaka, nikakutana naye siku ila yule mkaka alikuwa anamtesa huyo Vise. Namwacha hivi kama sehemu, namwambia nakuja sasa hivi. Kumbe naenda kwa mwenzie. Naenda kwa mwenzie nikirudi. Ila yeye naye alikuwa anajua.
Kama unaenda kwa.
Yani nikirudi, si unajua ukitoka kwa mtu lazima wanaume ajue kwamba wewe unatoka kwa mtu, lakini alikuwa mjini nani. Ananiambia Mariamu hujatoka kwa mwanaume kweli? Naambia we umetoka kwa mwanaume niwe kama vipi niache kwanza kufuata mambo yako si nini. Nikisema basi aishi mke wangu. Sasa tunaachana kisa nini? Nikamwambia sio unaniambiaje nimetoka kwa mwanaume? Hizo ndio chanzo ya kuachana, basi kwa vipi jikatae bwana. Ananiambia hamna. Mimi siwezi kukuacha sijui ni nini. Kwa nilikuwa namtesa.